Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye mazungumzo binafsi ama mazungumzo personal ama mazungumzo fulani special kutoka kwa mwanangu Lil CK. Tunafahamu ni presenter, ni mtu ambaye anadili na burudani za hapa nyumbani na nje pia. Brother, inakuwaje?
Kama kawaida, mzuka ni mwingi.
Tuko vizuri. Brass fulani hivi nyeusi tinted.
Yeah, yes, tunashukuru Mungu.
Yeah.
At least mambo yanaenda.
Yeah.
Nina brand yangu hapa, Big Dog.
It's a really big dog.
The real big dog, Big G. Kama ni mwanangu ukweli unanikubali ninachokifanya, you can support by taking this.
Oh.
Yeah.
Okay, sawa. Mji sasa hivi umechangamka sana. Wasanii wanatoa sana track. Marioo ni wiki mbili moja imepita ametoa ngoma na Harmonize tayari inafanya vizuri pia. Harmonize baadaye tena Diamond akasema anaachia ngoma tayari ameshatoa Mapozi inafanya poa pia tayari. Harmonize pia Konde ameachia pia track yake ambayo yeye ameita ni international, lakini pia ukisikiliza na namna ilivyowekwa international pia ni ngoma ambayo amewashirikisha Bob Shmurda pamoja na BN kutoka Kenya, si ndio? Tuanze kwanza na Mapozi. Ni ngoma aina gani na unavyoiona kwa upande wako wewe, promotion na vitu vingine vingi, tunaizungumzaje ngoma?
Ngoma ya Mapozi, by the way, always unafahamu Diamond akiamua kuachia project ni project ambayo lazima ije kutetemesha mji. So Mapozi ni ngoma kubwa, sio tu kwa sababu iko Diamondplatnumz, by the way. Kumwona Mr Blue akiwa na combination ya Jay Melody kwenye ngoma ambayo wamefanya na Diamond ni kitu kikubwa sana. Tunafahamu Mr Blue ni rapper ambaye since anaanza hajaiangusha watu. Yani sio kwenye kuperform, sio kwenye kufanya collabo. Unajua Mr Blue na collabo mpaka na undergrounds. Amekuwa ni mtu ana support sana undergrounds, lakini ukisikiliza unasema yo, by the way, na mimi na siri nawaibia, na mshikaji wangu ana ngoma naye. By the way, yo, ile ngoma ukisikiliza bro, yani unamuona Baisa ameimba, yani kama ameimba kwa mtu ambaye ni maarufu. Unajua kuna ile msanii anaumiza kichwa. Yes, yani unaona kabisa, mbona hii verse alitakiwa aimbe kwa msanii ambaye tayari ameshaondoka. Anaumiza kichwa. So kwanza niseme shout out kwa my brother Baisa, anaua sana. By the way, tunarudi kwenye Mapozi, ni ngoma kubwa.
Melody.
Yeah, Jay Melody ukiangalia ni mtu ambaye ana uandishi mzuri, ana namna ya kuimba ambayo mtu yoyote ile akisikiliza kama anazungumza ujumbe wa mapenzi atapenda. So ndio maana umeona hata nimeona leo video ya Diamond amejaribu kuonyesha promotion inayokuja. Kuna baadhi ya tracks ameziandaa, tracksuits, lakini pia kuna t-shirt nadhani, kuna bracelets, kuna cap. Kwa hiyo unaweza kaona video inaandaliwa kwa ukubwa zaidi. So mi naona ukubwa tu. Lakini pia kwa upande wa pili, as umesema, Harmonize pia ameachia ngoma international. Sasa hapa inabidi tuongee kwa deeply sana kwa sababu by the way Harmonize ngoma yake ni kali. Mimi nimeisikiliza, ni mtu mimi ni shabiki wa Harmonize sana. So nimekuwa nikifuatilia nikisikiliza kila project kwa jicho, yani kwa lile sikio la ndani zaidi kwamba yes, I made it.
I made it.
Bonge ya ngoma nimependa watu waliowachagua kufanya nao ngoma.
Serious.
Yeah, serious inaonekana ni mtu ambaye sasa unatamani kwenda juu zaidi. Hautaki tena kuishia kwenye level hizi ambazo ni za kawaida. Tunaona kwenye Single Again unaweza kaona tu you can tell yourself kwamba huyu ni mtu ana future gani. Single Again ameona sio tu Tanzania ishie hapo kwa sababu ni international song. Ameenda kumtafuta Ruger. Najua Ruger anafanya vizuri. Tunafahamu yule msanii kutokea West Africa, Nigeria. Ina maana ni mtu ambaye tayari ana watu kibao wanamtazama. So kuweka pale jina lako linawafanya watu pia wengine hata kama ulikuwa kufahamu wanakujua. Mimi ni DJ, unajua nafuatilia mixtape nyingi sana. Ukiangalia sasa hivi mixtape za Afrobeats hukosi ngoma ya Single Again.
Lazima.
Lazima uikute. Si umeona? Hii ni effort ambayo Harmonize ameipambania, ni kumweka Ruger pale ilikuwa na maana kubwa na inaonekana. Lakini pia akamtafuta huyu binti kutoka South Africa. Mimi naitwa Nkosoma Daughter sijui. Amefanya naye pia. Lengo ni nini?
Remix.
Yes, lengo ni kutengeneza jina zaidi. Si umeona? Yes. So anajaribu kuweka effort ya kwenda juu zaidi na ni kitu kizuri. Utakuja kuamini baada ya kuona hii ngoma ya I Made It kumweka Bushmuda pale ndani. Ni kitu kikubwa. Bushmuda by the way ni rapper ambaye ni mkali, lakini kutokana na mambo aliyopitia hapo kati nini akawa kama amefade out, ameenda chini, lakini still ni mtu ambaye anaweza akaipeleka ngoma yako sehemu. Unajua kwenye Tunalalamika mara kadhaa wasanii wetu wakienda nchi kama Marekani kwenye clubs hawapati watu kwa sababu hawajatengeneza connection. Si unaelewa? Kwa Harmonize watu wanaosema amefanya na mtu under Bob Shmurda underground, nimeona Baba Levo pia akasema msanii ana ngoma sijui zina views wa kawaida. Yes.
50K.
Ni watu wa kawaida, lakini to focus kwenye connection. Bob Shmurda inawezekana mziki wake kweli umefade, lakini ana watu wengi ambao wapo kwenye industry ya mziki wa Marekani anafahamiana nao. So making that connection, hiyo ndio kitu inahitajika.
Okay, sawa. Tuweke hiyo connection na vitu vingine kaa hizo, lakini masuala ambayo yako mtaani nimeanza kuyaona na kuyapitia sehemu tofauti tofauti. Watu tukiangalia hizi ngoma, ukiangalia labda kwa mfano ngoma ya Mapozi ya Diamond, ukiangalia ni ngoma ambayo ni kama ngoma local, si ndio? Kwa maana ya hapa nyumbani, ukiangalia wasanii wenyewe walioshirikishwa humo ndani, wasanii wa ndani, yani kwamba unaona kabisa marketing yake ni ya hapa ndani. Kama ikienda global ni vitu ambavyo labda necessary kwamba hiyo imetoboa sana, si ndio? Lakini ukiona kabisa target yake ni ndani, si ndio? Lakini ukiangalia promotion yake Diamond kwa serious ambayo ameweka, unaweza kuanza kufikiria mara mbili pia. Ukaanza kuona namna wewe mwenyewe umetoka kuzungumza hapo kwamba ametoka South Africa, amekuja na vitu kibao, kwa maana gift, t-shirt, kofia na vitu vingine kaa hizo. When it's come kwa I Made It, kwa maana ngoma ya Harmonize, hatuoni hivyo vitu, watu wanaona kama mbona kama mshikaji ngoma international, lakini push yake ni kama ya kawaida hivi. Kipi unachokiona wewe hapa kwenye kwa maana ya kupush ngoma?
Kuna kitu inabidi tukizingatie sana. Yaani kuna kitu ambacho kinatakiwa na kukumbusha kitu, tumesoma wote. Tumesoma secondary, tumesoma primary pia. Kuna uongozi shuleni. Always shule ambayo haina uongozi bora utaona tu matendo yake. Si umenielewa? Yaani kuna shule, kwa mfano mimi shuleni kwetu nakumbuka sekondari ilikuwa ni mwalimu wa nidhamu alikuwa anaogopeka sana na ana sheria kali.
Kali.
Yes. Kwa unaona hata I mean result ya watu ambao wana nidhamu shuleni kwetu, tumetoka wengi tuna nidhamu kwa sababu tulikuta misingi iliyowekwa since chini kwamba yo lazima ufuate kitu fulani.
Ukichelewa kuna fimbo kadhaa utakutana nazo.
Yes. Sasa kitu ambacho nataka nijibu, nimeanzia mbali, nataka nijibu kwamba Diamond tayari ana watu ambao wanajua nini maana ya marketing, maana ya promotion. Kwamba inaweza ikawa ni ngoma ya kawaida kama umesema Mapozi ni watu ambao wameimba kutoka Tanzania, though inaweza ikablow ikaenda nje ikawa international pia, lakini ni ngoma ambayo imekaa kindani zaidi. Cha kwanza amezingatia kwamba Mr Blue ni legend, unajua eh? Ni legend. So kwanza amefanya for the love kwamba we sio mtu wa kawaida, hatujawahi kufanya ngoma kimazoea nini nini, lazima nionyeshe kwamba we did a big thing, lazima nionyeshe kwamba nafasi yako ni kubwa. Mr Blue alishafunguka akasema nimemsaidia Diamond kipindi hicho nyuma, so huu ni wakati wa kusaidiana naye. Sasa hivi ameanza kumsaidia kwa hiki ambacho kupewa kolabo ni kitu kikubwa pia, ni kama msaada na payback kwa bro, unajua. So lazima uonyeshe kwamba bro I appreciate na nataka nikuonyeshe kwamba hii ngoma iende mbali, si unanielewa? Cha kwanza ni hicho kama brothers. Cha pili ni marketing ya muziki inavyotaka. Lazima ufanye promotion, lazima uje na watu. I'm very sure inaweza kaa hata idea ya nguo ilikuwa sio ya Diamond.
Oh.
Yes, inaweza kaa labda ni ya manager tu huko ama ni mtu ambaye anahusika na nini, akasema yo, kwa nini tusitengeneze labda tracksuits, t-shirts, kofia ambazo tuliona kwenye 4 pia EP ilivyokuwa inatoka.
Ilikuwa noma.
Wangapi wanatoa EP hawafanyi vile vitu? Lakini unaona ile 4 ilivyofanyiwa vile, the way ilikuwa ina ukubwa wake.
Impact yake ilionekana.
Unapita mtaani unakutana na kijana amevaa shati ya 4, yo, that's Diamond. Unajua?
Ilikuwa mpaka na vitabu si vinini vile.
Promotion ilikuwa ni kubwa, inaonekana maana yake ni nini. Lakini kama utakuwa unajiamini kiasi cha kwamba mimi nina watu tayari. No. Siku zote, yani siku zote ndio maana leo hii unafanya interview kwa ajili ya YouTube ama hata wenzetu wakina Nicki Minaj wakina nani unafanya interview Apple Music huko, lakini utawekewa Instagram, utawekewa kwenye platform ndogo ndogo ambazo una alert watu kwamba yo, nimeachia, nendeni YouTube jamani, nimeachia, nendeni Spotify, nendeni wapi. Ndio maana msanii akiachia ngoma anatengeneza zile short clips kwamba go and watch it. Kwa hiyo ni moja, yani ni moja ya promotion nazungumzia hapa. Kwa hiyo lazima uwe na mtu ambaye anajua promotion.
Msanii you are talented, lakini lazima uwe na watu. Ndio maana nataka nikupe mfano mdogo. Ni wasanii wangapi tumewaona? Twende West Africa, tutakuwa tunajilinganisha nao kila siku. Rema alikuwa ni msanii wa mtandaoni, akachukuliwa na Don Jazzy. Kitu gani kilimfanya Rema akawa mkubwa? Promotion. Ametoa ngoma, comedians wanaenda wanaingiza kwenye clip zao za comedy. Umeona eh?
Sema hata kwa Tyla kutokea South Africa pia imekuwa noma sana.
Kwa yeah, Tyler. Si unaona?
Amekuja mpaka Tanzania, tulikuwa tunamuona anapiga picha na kina Barnaba, kina Diamond pia.
Sure thing. Lakini sasa wewe kama utakuwa unasema ah, mi tayari bwana, kwa mimi nikishaachia ngoma watu wataenda kuisikiliza tu.
Kuna hili ambalo nimeliona juzi wakati watu walikuwa complain sana kwenye mitandao. Niliona Harmonize aliposti, nadhani kwa amevaa ile nguo ya ndani, sijui kwa nini ile ya mpenzi wake.
Alizoshikilia nguo za ndani za.
Umeona, alafu back ukisikia background iko nasikika kwa ni nyimbo nyingine kabisa. Na ukiangalia ametoka kwa chia siku moja nyuma.
Yeah.
Mzani ni masaa ilikuwa baada ya siku ikoja kamilika pia. Umetoka kwa chia track yako ambayo ni international, bali kwamba msanii inabidi wa focus hapa. Watu wakawa wanasema kama ile ilikuwa sio sawa. Kwa upande wako wewe, wale wako kwenye muziki pia unaizungumziaje ile?
Yeah, kwa upande ule my brother Konde Boy Jeshi, nadhani hiyo ni changamoto ambayo anayo for real. Yeah, ni mtu ambaye kuanzia anaondoka WCB alionyesha kwamba ni mtu ambaye anatamani kufanya kitu kikubwa, yani ana kitu kikubwa, hataki kuwekewa limitations. Yani kwamba hii unatakiwa ufanye muda fulani, hii unatakiwa, yani anataka kitu ambacho kinatakiwa kufanyika muda huo, anaona kwamba kina impact muda huo anakifanya. Lakini ni nzuri, lakini ni mbaya kwa sababu itafikia time kuna vitu inabidi uvipe time kwanza, ndo I mean, uvipe time ili viende. Sasa kwa upande wake hauwezi ukawa umeachia ngoma leo I made it, alafu una post clip ile. Kupost clip mimi simlaumu kwa sababu ile inaweza kuwa ni moja ya promotion, unajua, ili aendelee kuongeleka, lakini at least angekuwa na background music ambayo inaimba I made it, ni ngoma ambayo tayari ipo mjini inatakiwa kupromotiwa. Sasa huwezi kuwa umetoa ngoma leo ya I made it alafu unaonekana umepost video unasikiliza ngoma yako iliyopita.
Lakini kuna watu ambao walikuwa wanaandika pale wanasema moja ya vitu ambavyo vinamfanya msanii azungumziwe mafanyaje ni matukio yatengeneza, kwa maana kuna story zako. Huoni kama na Harmonize alikuwa na target labda hiyo kwamba nataka nizungumziwe, na ndio maana umeona baada ya kuachia tu hiyo ngoma tulikuwa tukiona sana zile video yeye na Poshi na vitu na vingine kama hizo na nini. Huoni kama ndo kiki zenyewe hizo, kwa maana tunataka awepo mdomoni na nini? Hiyo way uioni huko kwa upande wako?
Mimi moja kati ya kitu ambacho nakikubali kutoka kwa Harmonize ni anajua kuplay games, anajua kucheza na akili za mashabiki. Hicho ni kitu ambacho amejaliwa kukifanya. Na kwa upande wake nadhani kwenye masuala ya mahusiano ndo imefit, unajua. Hata Single Again tunajua ilitokana, imekuwa hit song, imekuwa worldwide song kwa sababu ya mahusiano yaliyopita. Si unanielewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake nadhani ndo sehemu ambayo imefit. Kwenye clip iliyosambaa hiyo ni kwamba alikuwa anaimba nyimbo ambayo tayari watu wameshaisikiliza, wameshaelewa ni nini kimefanyika, lakini yeye ameweka ile nyimbo ingalia kuwa na nyimbo mpya. Si unanielewa?
Oh.
So ile video ingekuwa na nyimbo mpya, ilikuwa ni promotion nzuri kwamba yeah, I made it.
Okay. I made it. Oh.
Si unanielewa?
Okay.
Sasa yeye akaweka nyimbo ambayo amefanya na Marioo ile. By the way, ile ngoma tayari watu washaisikia. So ndio maana ukifuatilia hizo video zilizopostiwa nakwambia promotion ina
Okay, sawa. Kuna hili ambalo pia nataka nikuulize pia. Nimeona pia kwenye page ya Diamond alikuwa anapost na kutamba namna ambavyo anavyoburuza wasanii wenzake, nikatumia lugha kama hiyo. Anasema nimeona YouTube ameongoza yeye ana almost watazamaji milioni 40 na sehemu, kwa anafuatia kwenye 20 10 na ngapi huko. Akapost pia Audiomack the same, Boomplay the same, vile vile mpaka kwenye Spotify. Lakini swali langu nataka nikuulize pia hapa. Spotify nimeona msanii ambaye ana watazamaji wengi ni Diamond, ambaye yeye mwenyewe ameangalia na watu milioni 1 na something hivi, anaofuata ni 700,000. Tunafeli wapi kwenye digital kama Spotify ambako ndo tunaamini kuna pesa nyingi, ama na wenzetu ndo hizo wanazipata na wenyewe?
Kwa Tanzania sisi nchi yetu unajua bado lazima tukubali. Yaani ni watu ambao sisi ni wajuaji sana. Yaani Tanzania sisi ni wajuaji lakini for nothing. Unajua unaweza kuwa mjuaji alafu unajua kweli yani. Yaani wewe ni mjuaji for nothing. Ndio maana my brother wa kazi waga anaongeaga vitu very fact.
Tunamuonaga kama vile mbona anajifanya anajua wakazi, si unaelewa? Lakini kuna vitu vingine anaongea very serious. Kwa nchi ambayo imeendelea wanamuelewa. Sisi ni wajuaji, yani unataka ukiambiwa kitu hata kama ulikisikia ukijui, unataka uonyeshe kwamba unakijua. Hicho ndo kitu kinatusumbua sisi wa Tanzania. So kwa upande wa platform sisi tunafeli kwa sababu bado sisi tuna platform zetu ambazo tumezizoea. Yeah, mtu ukimtajia YouTube, ukimtajia Boomplay, ukimtajia Audiomack, hapo tumeanza kuingia sasa hivi.
Audio Mack kidogo na tumeanza kuuza.
At least tumeanza.
Before ilikuwa ni Boomplay.
Yeah, ilikuwa ni Boomplay na blogs za muziki za kudownload.
Nakumbuka
Yes. By the way, shout out kwa blogs, tumedownload sana nyimbo kwenye blogs zao.
Sana.
Umeona watu kama kina Mkito, watu kina kama wakina yeah, DJ Mwanga, shout out kwao man.
DJ Mwanga. Sana.
Lakini inabidi sasa tuanze kuingia kwenye dunia ambayo itawafaidisha wasanii wetu. Wasanii wetu wanalalamika kila siku hawana pesa. Pesa unadhani ziko wapi? Pesa shabiki haji kupa mkononi.
Oh.
Shabiki anakupa pesa kupitia platforms.
Okay.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo as nimesema, sasa hivi sisi tunachojua ni YouTube na Boomplay. Audiomack at least vijana wa chuo chuo wameanza kuiboost boost, imeanza kuingia mjini. Lakini vitu kama Spotify, I'm very sure my brother, ukitoka nje hapa ukiuliza hata watu 20 utakutana nao, anaweza kukwambia hata Spotify mimi naisikia tu. Si unaelewa?
Oh.
Lakini Spotify ndo kina Burna Boy anatengeneza pesa. Burna Boy anamzawadia ex wake Rolls Royce bro. Ile ni pesa ambayo inaingia tu Spotify. Yaani ni unajua msanii ni ile nina rafiki yangu DJ James, by the way shout out to him.
Aiokota.
Ni rafiki wa CK wa Nigeria. Anaambia CK sometimes anashika simu anakuwa wonder yani. Si unanielewa? Anakuwa wonder yani, anashangaa, okay. So Spotify imeingiza dola fulani. Yaani ni pesa ambayo yeye
Umekaa unaiona kama inaingia.
yani anaangalia, okay, Spotify ameniambia nimefikisha kiasi fulani, naweza nikatoa hii pesa. Si unanielewa? Ni pesa ambayo inaingia, ni unexpectable yani.
Oh.
Si unanielewa? Lakini Tanzania sisi pesa tunaitafuta. Yaani msanii unakwambia kwanza analilia show.
Mtiti.
Yaani asipopata show ndo njaa kali.
Noma.
Kwa hiyo nadhani Diamond ameanza kusikilizwa Spotify, ndo maana mwache atambe kwa sababu wametengeneza mazingira. Si unanielewa? Yule ukifuatilia asilimia kubwa wanaomtazama, wanaomsikiliza kupitia Spotify ni watu wa nje, sio Tanzania.
Oh, sio Tanzania.
Sio Tanzania. So nadhani hata kwenye hii mitandao ya chini wasanii wetu bado hawajajua jinsi ya kutengeneza pesa. Yeye anakuwa proud tu, nina account ya Audiomack. Hajui Audiomack sasa hivi Tanzania inalipwa. Hajui inalipwa vipi.
Inabidi ufuatilie pia.
Hafuatilii hizo vitu.
Sawa.
So nadhani hata asilimia kubwa watu wana account za Audiomack na wana kazi zao ambazo zinatakiwa zilipwe na hawajaanza kulipwa. Tunawezaje kupromote ngoma zetu zikaenda international? Mwanadada Tyla kutokea South Africa, ngoma yake ya Water moja tu, walikuwa na mdisi kwenye platform akasema ni internet brand, sio industry brand. Industry brand ni yule mtu ambaye ametengenezwa na industry, si unaelewa?
Yeah. Promo kibao.
Promo kibao. Sasa Tyla alifunguka kwenye interview yake moja akasema hamjui tu the way management yangu na timu yangu nyuma ilivyokuwa ina hustle. Unajua mtu hawezi ona hustle zako.
Of course.
Anakuja kuona umeblow anadhani kama umepata lucky.
Mimi ni shahidi pia, nimekuambia nimemwona mimi Tyla kabla hajatoa hiyo ngoma yake ya hiyo Water sio na nini. Before nimemwona na picha na Diamond, nimeona na Barnaba.
Yeah.
Imagine huku ni Tanzania pia. Yaani can you imagine mpaka tunakuja kumuona huku.
Alikuwa anajitafuta sana, amefanya hard work nyingi mpaka kuja kubahatisha hiyo ngoma ambayo sasa imependwa na unajua Mungu sometimes anakupa tu miracle kwamba yo, this is an international song. So amekuja amefanya, imagine management imepambana, imepeleka nyimbo viral mpaka rapper mkubwa kama Travis Scott kaja yeye na willing yake nitaifanyia remix.
Nimeona pia juzi, kwani jana juzi alikuwa na Chris Brown pia kwenye birthday party yake.
Chris Brown kaenda kwenye birthday party yake. Si unanielewa? Ndio maana nakwambia ni the way unapata unafikia level fulani ya maisha na Mungu pia anaanza kukutanisha na watu wa level ambazo unatakiwa kuwa nao, una deserve.
Deserve.
Anakuonyesha kwamba hawa chini ulikuwa unacheleweshwa. Si unanielewa? Sasa mtu kama Tyla Tanzania tunaye Abigail Chams.
Yule pale.
Si unanielewa? Sisi haiwezekani tukawa wajinga kila siku akili kwamba tuna complain ya 20 international, 20 international. Okay, tunapata watu ambao wanakuja wanafanya vitu vikubwa kama Abigail Chams. Si unaelewa? Wanaanza kusema anajikuta mshua. Sasa what do you want? Ndio maana nikakwambia kumbuka na wakina Vanessa.
Na kina Vanessa mpaka anakuja na Give Up.
Imagine kuna mtu alikuwa anaimba kama Vanessa international songs.
Alikuwa noma.
Si unaelewa?
Kuna maana sasa kuna tuzo, kuna shindana sana na kina Kina Yemi Alade, Tiwa Savage.
Yeah. Mpaka unakuja kumuona mtu kama Vanessa ana give up kwenye mziki. Hebu imagine Vanessa kwa miaka yote tuliyomsikia.
Sio kuna sehemu.
Yes, narudi kwa Abigail Chams kwa sababu ananiumaga sana Abigail Chams. Nikimsikiliza yani ni international thing.
Fina pia the same.
Finn alienda ku perform ile Dubai, sijui ni Egypt, sijui ni wapi ile.
Yeah.
Unaona kwenye stage ilivyokuwa na yani ni mtu ambaye ni international.
Dubai Expo
Sasa sisi, narudi kwenye point yangu ile ya kwanza, sisi ni wajuaji for nothing. Tunaanza kusema mshua anajikuta yule dem, ngoma zake hatuzisikilizi kwa hit zetu binafsi kwamba anajikuta yule mshua sijui nini. No. Sasa unataka twende international kwa vipi? Master J mara ngapi ameongea kwamba sisi lugha yetu kwenda nayo international ni ngumu jamani. Lazima tu hata wa Nigeria wanachanganya English na lugha zao, wanaweka Igbo pale ndani, anaweka sijui nini.
Kuna kazi ya yeah, for sure.
Sio, unanielewa?
CK, tumezungumza mengi sana, time pia imeenda pia. Hebu zungumza na watu wako ambao wanakutazama sasa hivi na lipi la kuambia tumalizane.
Yo, mimi kwa upande wangu niseme tu Watanzania jamani, si tuwe na real love. Tusiwe tuna mapenzi ya kuzungumza tu fulani mkali alafu you're not supporting it. So nadhani tukijitahidi kuwa na ule uhalisia wetu kwamba unapenda, onyesha unapenda, tutafika mbali zaidi. Lakini pia niseme shout kwa watu wote wanaonifuatilia, especially watu wangu wa TikTok, by the way, one love sana. Shout out pia kwa kila mmoja ambaye ana support.
Usisahau pia cameraman za Kushida la Cruz.
Yeah. Ni supporter wangu mkubwa pia.
Amekuwa ni mtu fulani hivi, noma producer pia.
Yeah, sure. So one love, tuko pamoja.
Asante.
Thank you.